Wajitambue tu kama alivyosema Sheikh Mlewa kwamba wao ni Waislamu, watakiwa kusaidia kiasi gani ule Uislamu wao. Yaani sio unafuata ofisini unasema bwana jamaa mwenye kofia mtoe, atatusumbua. Unamwona katika ile kamera. Unaeleweka? Iliwahi kutokea siku moja sisi kama baraza, kutokea watu fulani wanahitaji kwenda kuombewa, wakaja kwenye baraza. Wakati ule Sheikh Isa Shaban Simba yeye ndio mufti, mimi nilikuwa naibu wake, nilikuwa naibu mufti kipindi hicho. Na ulamaa tukawachukua na wale watu tukaenda, na tulipata appointment kwamba njooni, hamna wasiwasi, na waziri mhusika hatumtaji. Nilipofika tumekaa tunangojea, kila kiangalia kwenye screen anaona group kubwa, mufti, naibu mufti, maulamaa na hivi. Sitakimbizwa kazi kwa hizi kofia, siwezi kuondolewa kazi kwa hizi kofia. Woga ukamwingia. Akaja akasema, jamani, tunataka kwanza kikao, lakini nataka kueleza jambo moja. Nini? Mimi sio waziri wa Kiislamu. Jalla jalalu. Kabla basi bwana tunaondoka. Msiondoke, tuzungumze. Nazungumza vipi? Mtu ambaye akili yako inaonyesha kwamba sisi tumefuata waziri wa Kiislamu, wakati pale hata kama angekaa ndani sisi tungemfuata tu, kwa sababu sisi tumefuata nafasi, hatukufuata mtu. Basi Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Gorogosi akasema, Sheikh, mimi naona mtu achie sisi tuzungumze. Azungumze na nyinyi si basi. Kwa mufti na mimi kama ni mufti tukanyamaza. Akamwambia, sikiliza bwana, mimi Sheikh Gorogosi, wewe una maana kabisa, sio mtu wa mjini, toka hapa. Una chochote, watu wote wanakusema vibaya mjini hapa. Sio watu wa mjini bwana. Mimi kama wewe usio chochote. Tunazungumza na mkubwa wako, sio wewe. Basi watu wakaondoka pale, chai imekaa imeganda, watu tasra ni mtindo mmoja. Sasa na nyinyi ambao makhiriji wa hapa Kirijiko, kwa maneno ya Sheikh Mlewa, mjitambue, mtoe msaada, na wala serikali haiko huko na kukufikiria wewe kwamba ukimsaidia Muislamu basi unafukuza kazi. Hakuna masala hayo, ni fikra yako tu. Serikali inawahudumia watu wote, Waislamu, Wakristo. Sasa utashangaa wapagani pia anahudumiwa, kwa sababu ni Watanzania na haki ya kuhudumiwa. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu, kwa maana kwamba mjitambue. Lakini hili la uchumi ni jambo kubwa ambalo nimezungumza. Jingine hapo naona nazungumza haraka haraka, leo muda haututoshi. Nilikuwa nimeandaa vitu vingi lakini havina mashiko sana kwa leo. Niwahimize tu kwamba kuna kitu tunakiita hifdhul watan, kulinda nchi. Hifdhul watan ni kulinda nchi. Yaani hii nchi hii unayoiona Tanzania inahitaji kulindwa. Kama hapafundishi amani hapa, na hapa Irijiko panafundishwa amani, panafundishwa adabu, panafundishwa maadili. Kwa mujibu wa maelezo ambayo nimeambiwa sehemu zote zilizopitishwa, haya ndio mambo yanafundishwa hapa. Na ndio maana naona vyombo vya serikali kama mkuu wa wilaya ametumwa na mkuu wa mkoa, ameambiwa aje kuonesha kwamba hapa amani ipo. Na mimi nimehakikishiwa ofisini kwa mkuu wa wilaya na hapa pia kwamba amani ipo. Kwa hiyo tuelewe kwamba kuilinda amani ni jambo letu, wala sio jambo la hiari, ni jambo letu ili tuweze kuishi vizuri. Anasema wale Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambiaje Mtume? Injanahu lisilmi fajnah lahu. Kama hao jamaa itakuwa wamepondokea kwenye amani, na wewe pondokea kwenye amani. Ikiwa wameamua amani iwepo, wewe huna haja kuendelea na ugomvi na wao. Kinachotakiwa ni kufanya mambo ya amani tu hapo, ni kuwa na amani. Kwa hiyo jambo la amani nataka niligusie, ni jambo muhimu, na kila mara tunawaambia makhatibu wetu, masheikh wetu ambao wanatoa khutba za Ijumaa, Idi, nini, wazungumzie sana masuala ya amani na utulivu, mshikamano na upendo ni jambo muhimu. Jingine tunataka kuligusia ni sisi Waislamu wenyewe tupendane, tuwe na umoja, tupendane, tuache kubabaishana. Alqawmu fi kalimatin taghallabu ala kulli man yubghihi.
Yaani watu wanapokuwa wamekusanyika wako katika neno moja, wote wana mshikamano, wako kitu hiki kimoja, asema wanawashinda watu wote walio wabaya wao, wanawashinda wale watu wanaowafanyia ubaya wao, wanawashinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamesimama kuwa ni kitu kimoja, na ndicho alichoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hicho ndio kitu cha kufanya mahala popote. Alipofika Madina, kitu cha kwanza aliunga udugu, akatengeneza umoja, akatengeneza mshikamano, akawafanya wakubwa wajue wadogo, akawafanya wenye mali wajue maskini, na maskini waheshimu wakubwa. Alifanya kitu cha namna hiyo ambacho ni kitu kikubwa sana katika kujenga umoja na mshikamano. Asema wal furqatu babu dhufi fi umamin, yani asema kutengana tengana ni mlango wa unyonge katika mataifa. Taifa ukitaka lipate unyonge basi litengane tengane, ndio lazima watu wakae hali ya kuwa ni wamoja, na hakuna faida katika kutengana. Kwa hiyo mimi nisiseme sana, na mniwie radhi, nitaka kuyasema sana nayaacha, lakini nawashukuru na nawapongeza kwa kazi mnayoifanya. Nimeiona ni kazi kubwa, na tutashirikiana. Ama upande wa mambo ya scholarship tunazo. Mimi nimepewa scholarship za mwanzo 200 kila mwaka, napeleka watu 40 kwa muda wa miaka 5, na kwenda kusoma kule sio kwamba wanaume tu, na wanawake wanatakiwa. Kuna mambo mengi yanasomeshwa kule. Utaalamu ule wa TEHAMA ametuonyesha pale kwa ngazi ya juu, nafundishwa kule. Mambo ya dini yanafundishwa kule, taaluma nyingine hizi zinafundishwa kule. Vijana wako kule wanasoma sasa hivi, tunao vijana 81 mpaka sasa hivi. Yaani 40 40 mara mbili mwaka wa pili huu. Kwa hiyo ni watu 80. Mmoja nilimuombea mimi kwamba huyu mchukueni tu, hata kama kufanya interview mchukueni, mtamuona ana akili nyingi. Na kweli wenyewe wamekubali kwamba sio mtu wa mchezo. Kwa hiyo wanasoma kule, wanasoma ni nchi karibu 48 duniani ziko pale. Kwa wanajifunza watoto wetu wa Kitanzania mambo mengi sana, wanajifunza sababu wanakutana na watu aina 48. Lakini nashukuru kitu kimoja, watoto wa Kitanzania walioko kule, nilipokwenda nilipitia chuoni kwenda kuwaona na kuona uongozi, nikapata sifa kwamba wanaoongoza kwa maadili na adabu na akhlaq ni watoto wa Kitanzania, kiasi cha kwamba hata akienda getini anataka kwenda nje kabisa ya chuo wanamruhusu tu, hana neno. Kwa Tanzania wewe nenda, huna neno. Lakini nchi nyingine nani? Nigeria hapana, wewe ngoja. Lakini Tanzania anaachiwa tu kwa sababu ya shule kama hizi za Kirijiko, kazi inayofanywa ndio inatoa matunda kule nje. Tunaziomba shule zetu ziendelee kufanya kazi nzuri, na mimi kama kiongozi wenu niko tayari kushirikiana na watu wote. Jamani, mlango wa BAKWATA umefunguliwa, na ulifunguliwa siku ile ya mwanzo nilipoingia mimi kwenye nafasi hii. Nilizungumza kabisa kwamba mlango wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania umefunguliwa, uko wazi, mtu yote mwenye kutaka ushauri, mwenye kutaka kuleta alionayo. Wataalamu sisi tunawataka. Mimi mashehe wote hawa mnaoona, mashehe hawa wenye viti pamoja na mashehe na makatibu wetu, nimeshawaeleza lazima washirikiane na wataalamu katika kila jambo. Ikiwa kuna jambo lolote linamhitaji mtaalamu, awe ngazi yote, awe profesa, awe nani, tunamhitaji. Niliwahi kumwomba mkubwa mmoja nipatie wataalamu, akanipatia wataalamu wengi tu, maprofesa wakaja, tukazungumza mambo mengi sana yanayohusiana na maendeleo. Wakati wa ile wa BAKWATA ile ya kwamba ukienda BAKWATA si yuko hivi si makafiri. Sasa kafiri wewe unatukadiria wewe bwana, wewe mwache Mungu. Ndio atakayejua kama si makafiri au Waislamu. Maana kafiri tafsiri yake unaijua bwana, unasema tu bwana. Siseme seme tu hivi hivi, utajikuta uko motoni bure, alafu katoa sisi tuko peponi tunaangalia tusoma soma kasida leo. Njooni BAKWATA, mshirikiane na chombo chenu hiki, ni chombo chenu kikuu. Njooni mtoe mawazo. Kina Profesa Asad wako hapa, wakina nani wako hapa, Jozi yuko hapa. Njooni msijibane bane hapo, msiseme seme kando. Mimi namtaka mtu aje mbele.
Hajazungumza kwamba jamani, sisi msaada wetu ni huu, mbona kuna hiki hatukioni kinakwenda vizuri, tunataka hiki hiki hiki. Kwa mfano namaliza. Hapa shuleni hapa kuna ekari 533 kwa mujibu wa maelezo, nadhani alikuwa mkurugenzi, alikuwa mkuu wa chuo. 533 sio mchezo. Kuna taasisi nyingine imekamata ardhi ya ukubwa kama huo, watu sio ukubwa kama huo, 100 tu yupo. Watu wakichukua eneo la msikiti, kwa eneo mdogo pale msikiti na kijiwe cha kunywa kahawa, jobless fulani maskani. Sasa namna gani bwana? Wewe unafikiri ni wewe tu, kuna watu wanakuja baadaye. Wewe baadaye utakuwa mbolea tu, utakuwa ushakufa. Kuna watu watakiwa lazima watengenezewe mazingira, wakija wakute mambo yamekaa vizuri, watu washike ardhi. Baadaye unapiga kelele tu, serikali inatuonea, hatupewe ardhi. Sasa serikali itakuja kuambia bwana tuchukue ardhi, si mpaka uende mwenyewe. Na sasa na mtu anataka mke afu kakaa. Sasa ndio watu wanakuja bwana, inshallah sana mke huyu. Hawezi. Nenda kapose kama dume. Umeeleweka mpaka hapo? Sasa wewe nenda tutafute ardhi, tukamate ardhi, maeneo makubwa sana. Huu wito wangu kwa Waislamu wote, sio BAKWATA, taasisi zote za Kiislamu zote tukamate maeneo. Alafu mnapenda sana maeneo ya mjini. Basi tutokaje mjini? Sio watoto wa mjini ndio, lakini tutakuwa na kieneo chenu cha 20 kwa 30. 20 kwa 30 ndio eneo. Angalia watu Kilinjiko. Mimi siku moja zamani napita siku kama 90 hivi, napita kuna Kilinjiko inafikia ile pori. Ah, jamaa amekuja kukaa, lakini je, leo mnaona raha hapo? Ni raha tu hapa. Sasa ni watu walikuwa na fikra kubwa za mwanzo, wakaamua kuchukua eneo kubwa. Waislamu mmekaa tu, viongozi wangu wa mikoa, mashehe wangu, chukueni maeneo. Mimi nataka kuambia ni baada ya miaka 10 15 ijayo itakuwa hatuna ardhi ya kutosha. Ardhi itakuwa kila mmoja kishapata ardhi yake, nyinyi mtabakia mko tu mnauma tu. Hakuna sehemu ya kujenga, hata akija mfadhili hamwezi kumwambia ardhi hiyo jenga chuo kikuu, hamna. Hamkushika. Hayo ndio maendeleo. Tushike ardhi, tushike maeneo, tufundishe watoto ndani na nje ya nchi, tufundishe. Haya ndio mambo ya kufanya, ndio mambo ya kufanya. Haya maneno ni maneno ya dhahabu, nakuja kuyakumbuka baadaye huko mbele, kwa sababu kama hatuweza kushika ardhi tumekaa tu. Mfano wake mkubwa ni hapa hapa tulipo. Mimi nawapongeza sana Sheikh Muhammad Kasim. Japokuwa sijakujua, alikuwa nakuona tu kama nasema huyu. Nasema huyu bwana huyu Muhammad Kasim huyu yule wa shahada la ilaha illa Allah anafukuza nzi. Lakini kumbe mfanya mkubwa namna hiyo bwana. Bwana mfanya mzuri sana. Mfanya mzuri sana. Ndio nilipokujua sasa. Shamjua na. Kumbe mfano makubwa sana. Mimi nilikuwa namuona huyu anataka kusema nini Muhammad? Sema. Nataka tukatana majina. Wewe Muhammad unataka kusema nini? Lakini kumbe kafanya jambo kubwa sana. Hiyo ni kiigo kizuri jamani kwa Waislamu. Mimi akili yangu iko hapo. Hiyo ni kiigo kizuri cha hapa Kilinjiko. Kila mmoja atafute eneo kubwa. Alafu sio lazima iwe mjini. Hata mbali. Alafu kuna mambo mengine. Kuna mambo ya kilimo. Mnapiga kelele mambo ya kilimo. Mbona hamlimi nini? Hamlimi korosho. Kwa ndio ufukara mlionao. Kada alfaqru an yakuna kufra. Ukiwa au maskini unakaribiwa kuwa ni ukafiri hasa. Ikiwa mtu huna pesa, yuko mtu mmoja siku moja kutoka msikitini ananiambia Sheikh, hali yangu mbaya sana, una chochote nikupe? Nikatoa 10,000 kama. Sasa da, jamani nimeswali kweli kweli, lakini wapi? Ataangalia huyu mtu anaweza mara moja akaingia katika kufuru. Kwa hiyo mawazo yake niliyoyaona, kwa huyu sasa hivi atakajikuta ametoka huyu. Unaona? Kana ngoja nimuongeze kidogo. Kama bwana usiende huko bwana, wewe nenda na nini na nini utanifuata. Sasa kada alfaqru an yakuna kufra. Asema ma ahsana dina wa dunya idha jama, ni uzuri ulioje huo wa dini na dunia, yani dini afu mtu akawa na mali vikiwa pamoja, ni uzuri ulioje. Kwa maana kwamba fanyeni mpango Muwe mnaendesha dini, lakini msiache kutafuta mali. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Msiache kutafuta mali. Tuchukue mikopo ya halali, sio kuwa na riba. Tufanyie mambo. Tujenge mashule, tujenge nini? Tufanye mambo yetu mazuri. Hayo ndio mambo ya kuyafanya. Inshallah nimezungumza sana, lakini ala labibi takfihi ishara. Mtu ukimwambia sana basi anajua cha kufanya. Mwisho tuiombee nchi amani, utulivu, na tumuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Doktora Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote, na Mwenyezi Mungu awalinde, awahifadhi, waweze kutuongoza vizuri, lakini nchi yenyewe iwe na rutuba, iwe na mvua nzuri, na tuwe na mafanikio. Na Mwenyezi Mungu atupe utulivu, maana kuna ugonjwa, sio ugonjwa siku hizi hawaiti ugonjwa, wanaita afya ya akili. Kwamba anasumbuliwa na afya ya akili, alafu anakataa kuambia yule mkichaa. Wataalamu watu hatari sana. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na afya ya akili, tuweze kuyafahamu mambo yetu tunaoambiwa na kuweza kuyazingatia. Wallahu waliyut tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayya 'alal falah.